Itikadi ya wahdatul wujud ni kama, kwa mfano niwaeleze kwa ufahamu wa karibu, kama uchukue kikombe cha maji kisha utie kijiko cha sukari. Usipokikoroga ile sukari itafanya nini? Usipokoroga kile kikombe cha maji, sukari itafanya nini? Itashuka chini, sio itakaa chini. Sasa hii kushuka chini ndiyo hulul, yani iko ndani pale lakini iko kando, sukari na maji. Sasa wahdatul wujud ama litihad ni sasa uchukue kijiko ukoroge ile sukari pale ndani, itafanya nini? Itaingia ndani ya yale maji, sio? Itakuwa huwezi tena kuitoa, iko ndani ya yale maji, sio? Sasa wahdatul wujud, wao waamini kuwa kila kitu ni Allah, yani Allah amechanganyikana na kila kitu. Kwa kila unachokiona katika macho yako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa ashabu wahdatul wujud, anayeabudu sanamu hajakosea, nyinyi wajinga hamujui, kwa sababu Allah yuko ni pamoja na lile sanamu. Kwa hivyo akiabudiwa yule sanamu ni haki yake kuabudiwa yule sanamu kwa itikadi ya nani? Wahdatul wujud. Jamani, jueni hawa masufi waitakidi hivi eh? Katika vitabu vyao haya maneno ayazungumza Ibn Arabi katika Al-Fusus, na hawa wote Ibn Sab'in, Ash-Shashtari, Ibn Farid, hawa wote waitakidi itikadi. Wallahi sadiquni ikhwani, wallahi nyinyi mkiona watu wapinga hizi bid'a, wallahi mtu yamuona mbwa iwabweka katika hawa asema subhanallah, jibu amwita Allah. Na hawa walikuwa wakisema ma fil jubbati illa Allah. Ibn Arabi asema hivi, ma fil jubbati illa Allah, yani yeye ni Allah amevaa jubba. Sallallahu alaihi wassalam. Na'udhu billahi min al-kufri wad-dhalal. Wafikia mpaka wana maneno ya kufuru hawa. Ndio mimi nashangaa mtu mimi sufi, wewe wajua usufi wewe? Nenda kasome vitabu vya hawa wanaojiita masufi, uangalie itikadi yao iko vipi. Lakini mtu maskini hajui, yeye yuenda tu, wasikia watu wasema na wafuata. Lakini hizi ni itikadi zao katika vitabu vyao wazungumza hivi. Kwa hivyo wajiona kuwa wao wasema yale itashiri, mtu mmoja sasa anchanganyikiwa, yani hajui sasa nani Allah, sio? Yani hata mimi pia, fa subhanaka subhani wa tasbihuka tasbihi tu. Watu wamefikia hali kama hii. Wama Allahu illa qissis fi kanisa. Mmoja sema hivyo, Allah si chochote, ni kasisi tu kwenye kanisa, pia ni Allah. Kuna Uislamu hapa? Sasa hizi zikikatazwa pia watu wapiga kelele, ona aingilia watu watakia nini? Hii itikadi chafu jamani. Na hawa ghulatu sufia wamefikia hali kama hii, na hili walijua wengine ambao waliosoma wafahamu hili kuwa hao ndio itikadi yao. Ibn Arabi ataka kuuawa, sema al-ma'budu tahta qadamai, yule mnayemwabudu yuko chini ya nyayo zangu. Jamaa sema amkuelewa maana yake nyi muabudu mali, sasa ile mali mimi naweka chini ya miguu yangu, yani si chochote. Si Al-Jufri tu akasema Ibn Arabi alivyokatwa kichwa, maana aliuawa kwa zandaka alikuwa nayo na kufriyat alikuwa nazo, asema ile damu yake iliandika Allah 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 Allah. وهذا موجود في كتاب شيخ الإسلام تيمية في المجلد الثالث. Ataja تفكير kunazi zaliwa, ataja tu yeye kitabu fulani cha Sheikh الإسلام cha sema hamna, uongo mtupu. Lakini akasingizia na akasema na huyu wamtetea, na amezungumza maneno machafu na itikadi yake ni hii tunayoitaja. Lakini hii kwao ni tauhid. Kina Ibn Farid na wengineo, kina Ibn Arabi, hii ni tauhid, kuitakidi kuwa kila kitu, mti ni Allah, mtu ni Allah, nyama ni Allah. Wao waitakidi kila kitu ni Allah, kila kitu ni Allah. Waliyadhu billah, na'udhu billahi min ta'ala Allahu amma yaquluna 'uluwan kabira.